Viongozi wa kijiji mpo, viongozi wa vitongoji mpo, viongozi wa kata mpo, matarafa mpo. Halafu hawa wanaenda kuichukia serikali ya Samia, lakini huko nyie mmebebana hivi. Mimi huyu mama nimemwona ni shujaa sana anavyoongea, shujaa sana. Migogoro ya ardhi, kuna kamati za ardhi hapa hazipo. Hivi kweli wewe niambie, mtu anaweza akaja nyumbani kwako akaingia mpaka sebuleni bila idhaa yako? Inawezekanaje mtu aje kwenye kijiji na ng'ombe, uongozi upo, halafu analisha mashamba bila utaratibu? Hakuna mfugaji anayekuja kwenye kijiji bila kiongozi kumruhusu. Haiwezekani, mimi nakataa, haiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi niwaombe tena, baada ya uchaguzi mtu anavuruga, itisheni kikao mumkatae, na mimi nitasimama na nyinyi. Mwambie DC alituelekeza kwa msifanye vurugu. Anaitisha kikao cha kusoma mapato na matumizi, mnapiga kura wote, hatukutaki. Mnaandika minutes wote mliohudhuria, mnasaini na kuja kule kwa ofisini, nakala kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya. Na mimi naweza nikachoma gari hiyo na kuja napiga nyundo, nasema nilielekeza, hawajibiki. Kwa sababu sasa hivi badala ya kufanya maendeleo tunajadili migogoro, mnajengeana na chuki, mnagombana, hamsaidiani. Inatakiwa mfugaji aje achukue chakula kwa mkulima. Mkulima ukishavuna korosho na mahindi ukachukue maziwa kwa mfugaji, mnategemeana. Yaani mfugaji na mkulima ni sawa na mke na mme.